Wito huo umetolewa na muuguzi mkuu kiongozi Wizara ya Afya Musa Rashid Musa katika mkutano wa watendaji wa afya ya akili Zanzibar uliofanyika katika ukumbi wa Malaria Kwerekwe mjini Unguja. Akizungumza kwa niaba ya mkurugenzi wa kinga na elimu ya afya, muuguzi mkuu huyo amesema ushirikishaji mdogo wa jamii katika utoaji wa huduma kwa wagonjwa wa akili bado ni changamoto, hivyo amewataka watendaji hao kushirikiana na jamii ili kutoa huduma bora.
Tujitahidi kuongeza wigo wa utoaji huduma kwa wagonjwa wetu. Tuwe tuna utaratibu mzima wa kuwafuata kule ambako walipo, kuendelea kujifunza vitu mbalimbali ambavyo vitasaidia katika utoaji wa hizi huduma za afya ya akili kwa wagonjwa wetu. Aidha, kuendelea kufanya tafiti za kuweza kugundua ni kwa kiasi gani wagonjwa wetu wanakuwa ni wafuasi wazuri wa matumizi ya dawa. Vile vile kujaribu kuongezea uwezo wa wagonjwa wetu ule wa kujiamini, wa kujihudumia, kwa sababu wagonjwa wa akili wana shida sana wakiwa katika majumbani mwao, na mara nyingi sana zile relapse zitatokezea kwa sababu wagonjwa walikosa msaada. Wagonjwa hao wana mahitaji yao ambayo wanahitaji nao vile vile huduma zao mbalimbali, lakini wanakosa kwa sababu tu tumekuwa tumewalebo, si ndio? Tumewapa lebo kwamba hawa ni wagonjwa wa akili. Kwa hivyo tunaamini kwamba sisi wagonjwa wa akili hawezi kufanya chochote, si ndio jamani? Kwa hiyo tujitahidi na tuwawezeshe wagonjwa wetu ili waweze kufanikisha yale malengo yao.
Naye mfamasia wa hospitali ya Kidongo Chekundu Ali Bakari ametoa ufafanuzi kuhusu dawa za afya ya akili.
Imesaidia kwa kiwango kikubwa sana upungufu wa dawa pale hospitali ya mental, kwa sababu sasa hivi Bohari kuna baadhi ya dawa hamna, hata kuna zimoja kwenyewe hamna, lakini mental kunazo kwa kupitia hii programu ambayo tumeianzisha ya kuwasiliana na madp wetu hata kwenye magrupu haya ya WhatsApp.
Baadhi ya watoaji huduma za afya ya akili wamesema mkutano huo umeleta mafanikio kutokana na kutolewa taaluma ya kuwahudumia wagonjwa wa akili.
Huu wa leo umeleta faida kubwa na imekuwa ni muhimu sana kwetu sisi kama wafanyakazi ama wahudumu wa afya katika vituo vya afya mbalimbali. Mkutano huu umekuja kuzindua referral form, yani fomu za rufaa kwa wale wagonjwa ambao watahitaji kutoa rufaa, ambao aidha wameanzia kupata huduma katika vituo vya afya au wametoka katika wanajamii ambao wanatoa huduma hizi zinazohusiana na afya, ama fomu ya rufaa ambayo ni mgonjwa ambaye anapata huduma katika hospitali kuu ya Mental Kidongo Chekundu, anataka kuhamishiwa kuja kupata huduma kwa ukaribu katika kituo cha afya cha karibu kwa mujibu anapoishi. Sasa utaratibu huu wa kupata fomu hizi za rufaa imekuwa ni muhimu sana sana sana, kwamba itasaidia hata kama kielelezo ama ushahidi kwa kwamba wagonjwa atakapokuwa rufaa anaenda na kielelezo, kitu ambacho hapo awali ilikuwa haupo mfumo huo. Kwa hiyo ni kitu ambacho kitatusaidia sana kama ushahidi.
Ushirikiano wetu kwa jamii kweli kuna changamoto, lakini kwa sasa tunashukuru kwa sababu elimu imekuwa inafika kwa jamii. Huko nyuma wagonjwa walikuwa si rahisi kuja wenyewe hospitali sana, ndo kama hivyo wanakimbilia tiba mbadala, basi wanaanzia kwa waganga, lakini kwa sasa imekuwa ni kuna uelewa kwenye jamii. Ushauri wangu kwa jamii, naomba wazidi kujikubali na tiba ipo na watu wanapona endapo ukifata ushauri.
Katika mkutano huo kumetolewa zawadi maalum kwa waganga wa tiba asili kwa kupeleka wagonjwa wa akili katika vituo vya afya ili kupatiwa huduma zaidi. Khadija Maulidi, ZCTV Habari.